Ni mara nyingi sana nimekuwa naelekeza namna ya kumtrade gold hasa kwenye mida ya saa 2 kamili ya asubuhi. Leo nimekuletea mwendelezo ule ule, yani nataka mpaka uelewe. Nimekuletea kitu kile kile, yani mpaka uelewe, ifike mahali utengeneze pesa, kwa sababu bila pesa katika dunia hii utahangaika sana, utateseka. Sasa angalia hapa, unakuja kuangalia katika hii point, unakuja kuangalia kwamba gold alikuwa ametutengenezea hiki kitu pap, hiki hii structure, hii structure. Kwa watu ambao wanaijua hii watajua kabisa kwamba hii ni ending. Let me use this, alright, nitumie hiki hapa. Ukiangalia kwamba alikuwa ametutengenezea channel ya namna hii, hii ni channel, okay, na alikuwa amesha break katika hii point. Kuna watu ambao wanapenda labda kutumia hizi structure zile kubwa za Elliott. Kwa mfano hii ilikuwa ni Elliott. Yaani hapa kuna mtu ambaye alikuwa anaona kabisa kwamba hii ni diagonal. This is 1 and this is 2, this is 3, this is 4 and this is 5 here. Alright? Kwamba ni imetengeneza structure ya namna hiyo. Lakini kuna mtu ambaye kabla hii market haijatoka huku chini aliona kabisa kwamba hii market imeshafunga juu ya hii. Kwa mtu aliingia kwa kufuata hapa kwamba imeshavunja hapa, alafu hapa ndani pana liquidity, then aliingilia katika hii point, then hii stop loss yake ilikuwa hapa. Lakini kuna watu ambao tulikuwa tunatafuta sehemu ya kuingilia kwa ajili ya saa 2 kamili. Ukiangalia kabisa kwamba structure hii ilikuwa imeniletea kwamba saa 2 kamili, structure ya saa 2 kamili ilikuwa imeniletea hapa kwamba hapa ndo ilikuwa saa 2 kamili katika hii point, hapa ilikuwa saa 2 kamili. Kwa nini ambacho nilitaka kifanyike katika hii point? Manake nilikuwa nataka hii structure itoke hapa katika hii point, then niingilie katika hii point, then ni buy kwenda katika ili eneo la huku juu, then TP yangu ingekuwa katika hii point, katika point hii ndio ingekuwa TP yangu, yani katika eneo hili hapa. Naomba nifanye hiki kitu, alright, kwamba nitumie hiki, let us see, kwa mfano tukatumia hiki kitu kwamba hapa stop loss yangu, entry yangu iwe hapa, right, then hiyo ndio itakuwa entry yangu, then take profit yangu itakuwa katika hii point hapa, right. Mimi naingilia katika hiyo point, I will be wrong here. Leo hii ndo tumefanya hiki kitu, kimetokea kitu cha namna hii, then katika hii point namna hii. Sasa unataka kujua kwamba ni nini ambacho kimetokea hapo? Angalia hapo, yaani ni rahisi, simple, una spot tu kwamba saa 2 ilikuwa wapi? Ni hii candlestick hii hapa ilikuwa ya saa 2 kamili. Then baada ya hapo nini ambacho kinafuata? Entry inakuwa kwenye ile ile candle, inakuja kuwa retested kwa sababu ilishavunjwa, inakuwa retested, then market inaenda. Kumbuka mara ya kwanza nilikwambia unakuja kutrade candlestick ya saa 2 kamili. Hapa nakwambia kwamba the retest of ile candlestick ya saa 2 kamili. Kwa hiyo ni kitu kingine na kuongeza hapo ndani. Nadhani utakuwa unanielewa vizuri. Kama unielewi basi una shida mahali, sawa sawa. Sasa angalia kinachotokea hapo. Alright? Unaona hapo? Manake hii market ilinichukua aggressively katika hii point, ilinichukua katika point hii. Angalia ambacho kinakuja kuendelea mpaka kwenye point ya mwisho hapo. Angalia nini ambacho kinakuja kuendelea hapo. Angalia kinachoendelea hapo. Sasa hapo means ningekuwa nimeshamaliza trade yangu ya leo, yani nimeshamaliza kila kitu hapo, siku yangu inakuwa imeshakamilika kwa sababu hizi ni pips nyingi za gold. Nadhani unakuwa umenielewa hapo, na nadhani utachukua hatua. Hatua ambayo inatakiwa ichukue, cha kwanza ni kusoma, alafu baada ya kusoma elewa. Ukishaelewa, elewa nini ambacho unatakiwa ukitrade. Baada ya hapo soko halitakusumbua, utafanya vizuri, utafanya vizuri sana sokoni. Lakini unaweza ukapata wasaha wa kujoin class zangu. Unaweza ukaja kwenye master class ambapo naelekeza hivi vitu. Ukijoin kule tunapata muda wa kusoma na kupeana vitu fulani fulani. Kuingia kule ni bei rahisi tu. Nilisema kuingia master class kama unajua, usije kule kama ndo unaanza kusoma what is forex, usije. Sawa sawa. Uje ukiwa unajua unahitaji tu kufanya progress ya vitu fulani, kuadiwa vitu fulani, kwa sababu ukija ndo unaanza what is forex au una beginner kabisa.
Kuna bei yako utakutana nayo kule, lakini kama unataka progress tu kuungana na wa masterclass, nitafute kwa namba ambazo nitaziweka kwenye description hapo hapo chini. Lakini pia ukitaka kuingia kule bei yake ni shilingi 50,000 tu. Haya sio bei kubwa, ni 50,000 tu. Alafu kila tarehe 5 ukiwa ndani ya group kule utatoa shilingi 20,000, ambapo sasa kwenye hilo group faida yake ni nini? Tuna trade pamoja, tunafanya analysis pamoja kwa siku ambazo ratibu utaikuta kule. Tunafanya entry pamoja, tunafanya live analysis, tuna trade live trading tunafanya kule. Lakini pia kuna vitu ambavyo tunapeana kule, monitoring ya kila trader tunafanya hivyo vitu vya namna hiyo kule. Kwa nadhani umenielewa vizuri hapo. Chukua hatua sasa kabla haujachelewa sana. Namba yangu ya kunitafuta nitaiandika hapo kwenye description, lakini pia kuna watu wengine description haioni, naomba niitaje tu, ambao ni 0766667797. Unitafute huko. Nadhani umenielewa, nikutakie siku njema.